Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nitaenda kuwafundisha jinsi ya kusafisha uso, jinsi ya kutibu ngozi zilizokufa, lakini pia njia hii ni nzuri kwa kutibu watu wenye makunyanzi. Na mahitaji tutakayohitaji si vitu vingi. Tunahitaji kuwa na dawa ya meno. Mimi natumia Colgate Herbal. Natumia Colgate Herbal kwa maana ni dawa ambayo imetengenezwa kama tiba kwenye meno yaliyokufa au yanayouma, lakini pia hii Herbal inaweza ikasaidia kutibu matatizo ya ngozi, maana pia kuna ngozi ambazo zinakuwa zimekufa. Pia kitu kingine tutahitaji mafuta ya nazi. Unaweza ukatumia haya Minala au unaweza ukatumia hii parachuti. Kwa hiyo ni choice yako, lakini kikubwa tu yawe ni mafuta ya nazi. Na kwa kwanza tutachukua dawa ya meno kiasi kidogo, alafu tutaweka kwenye bakuli letu hili hapa, kiasi kidogo tu, sio nyingi kama hii hapo. Alafu tutahitaji pia mafuta ya nazi kiasi kidogo tu, sio kiasi kikubwa sana. Nimesema mafuta ya nazi ni choice yako. Unaweza ukatumia hii Minala au unaweza ukatumia hiyo parachuti au mafuta yoyote ya nazi, hata yale ambayo unakuwa ni natural umeyatengeneza mwenyewe nyumbani. Ni vizuri zaidi pia kama ukiweza kutengeneza mwenyewe nyumbani, maana yanakuwa salama zaidi, maana umeyatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unachanganya mpaka mchanganyiko wako kabisa uwe soft, yani usiwe na madonge madonge, yani kwamba mafuta ya nazi yamejitenga na hii dawa ya meno. Changanya vizuri kabisa. Na kitu ambacho wanapenda kuwashauri kila siku, unatakiwa kusafisha uso wako kwanza. Kama una makeup toa kila kitu, alafu ndo upakae mchanganyiko huu. Kwa hiyo mchanganyiko wetu utakuwa unaonekana kama hivyo. Nitaanza kupaka usoni kwangu ili niwaoneshe matokeo. Kwa hiyo nitaanza kupaka mchanganyiko wangu kama ifuatavyo. Njia hii ni nzuri sana, inasaidia kufanya ngozi yako kuwa na muonekano mzuri. Na ni nzuri zaidi kama ukifanya njia hii alafu ukatumia ile soksi ya mkono ukaanza kujiscrub usoni mwako, inakusaidia pia kuifufua ile ngozi mpya. Unaweza ukapaka humu humu hivi, kuna watu waga wana mauchafu humu na hapa hivi. Kwa hiyo unapaka sehemu hizi pia kuondoa uchafu huo. Baada ya hapo, kama una mauchafu hayo, unaweza ukatumia kitu kama mswaki ukasugua humu polepole tu, sio sana kwa nguvu, yani polepole tu. Baada ya hapo unaweza ukauacha sasa uso. Kama una lile liblush nimesema, unachukua unasugua, sio sana, taratibu, unavaa ile socks ya mkono, unakuwa una scrub. Kwa hiyo nitaacha kama dakika 15 ili dawa hii ikaukie usoni, ivute ule uchafu kutoka ndani kuja nje. Baada ya hapo nitaenda kunawa na maji ya baridi tu kawaida, alafu nitarudi kuwaonesha ni kwa jinsi gani uso wangu unaonekana baada ya kuwa nimenawa. Nitaenda kunawa alafu nitarudi kuwaonesha uso wangu unaonekana vipi. Baada ya kuwa nimenawa uso wangu ndio hivi jinsi utakavyokuwa unaonekana. Kwa hiyo nitakausha uso wangu vizuri
Baada ya ufalme wa bluu
kwa kutumia kitambaa, lakini pia unaweza ukatumia taulo au unaweza ukatumia kitambaa kama hivi.
Basi huyo ni nani basi?
Kwa hiyo nitakausha uso wangu vizuri. Na nishasema ukimaliza scrub kama hii usiache ngozi yako ikiwa kavu. Unaweza ukapaka lotion unayopaka. Mimi hutumia lotion yangu ya Jasinieli, niko dukani sina lotion. Kwa hiyo nitapaka hata ya mafuta, sio mbaya. So nitachukua mafuta kiasi kidogo alafu nipakae kwenye ngozi yangu, ili mradi tu nisiache ikiwa kavu.
Alikuwa amekasirika kwa nyumbani, anajikuta anamnyoa yule jamaa na kumkata sehemu ya mwili wake kwenye kichwa. Anasema bluu,
Kwa hiyo baada ya kuwa nimepaka mafuta yangu, penda pia kumoisturize midomo yangu. Natumia leo FBI, lakini mimi hupenda kutumia lipstick yangu ya Forever Living, lakini pia naipenda maana ni nzito, inatulia muda mrefu kwenye mdomo. Kwa hiyo nitapaka kiasi kidogo ili tu kwamba mdomo usikae ukiwa mkavu, lakini pia ukiwa lafu. Kwa hiyo baada ya hapo utatengeneza nywele zangu. Tayari ngozi yangu unaweza ukaiona imekaa vizuri. Kwa hiyo mwenye makeup yake akasome tu, maana ngozi imekaa vizuri, haina haja ya makeup. Ngozi unajikuta imekaa glowing, inapendeza, inang'aa vizuri, unaweza ukaiona ngozi iko vizuri sana. Kwa hiyo scrub kama hizi nilishasema ni nzuri wakati wa asubuhi, maana ngozi inakuwa imetoka kupumzika, lakini pia scrub hii ni nzuri wakati wa usiku, ngozi inaenda kupumzika. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike kitufe hicho, bonyeza like, lakini pia usisahau kushare link yangu ndio iko hapo, lakini pia usisahau kunifollow kwenye Instagram page yangu, natumia vipodozi asilia Neema Duduma. Huko pia utanifollow, pia huwa narusha clip zangu, utajipatia link zangu. Lakini pia kwa watu wangu wa Instagram tawekea link chini ili kupata video hii ikiwa full. So kama umependa recipe hii, usisahau kusubscribe unaone kipindi kinachofuata. Bye.